Mimi kwa jina naitwa Abdul Hakim Idrisa Byakutaga, mwenyekiti wa mtaa Mkigusha, kata Bilele. Majira ya saa 6:30 nilipewa taarifa kwamba kuna mtoto kichanga sana kimetelekezwa ndani ya mto Kanoni na kimeshapoteza maisha. Na baada ya hapo ibidi nimpigie polisi kata kwa taarifa hiyo, na yeye akanipa namba kunielekeza kama nimpigie OCD. Na kweli nikampigia, na baadaye wamekuja kwenye eneo la tukio na mwili ulikuwa pale pale, mtoto wa kiume, lakini inaonekana wazi wazi kwamba amezaliwa na kuweza kutupwa ndani ya maji, vitendo ambavyo ni vitendo vya ukatili. Na kwa namna moja nyingine, hapa katika eneo hili sio mara ya kwanza, hiki kilikuwa ni kichanga cha tatu, tunakuta vitoto vimeletwa na maji inafikishwa pale pale. Kitendo kama hiki ni kibaya na jamii lazima tulaani kitendo kama hicho. Kuna watu wengi wanakosa watoto, wewe mtoto unakamata unatupa. Ni bora zaidi angekamata katika hata hospitali yako kwenye mlango mtu wetu ile akaweza kumsaidia kulea kuliko kuua na kutupa ndani ya maji. Huyu mtoto inaonekana kwamba kama anaweza kuwa amezaliwa jana labda usiku ama usiku wa kuamkia leo, kwa sababu bado na kitovu chake bado hakijakatwa. Kwa hiyo yuko vile vile, kimara kama si mtu ambaye ameshazaliwa siku mbili siku tatu, hata hajavalishwa na nguo, ni kwa siku moja. Hatuwezi kujua labda alikuwa sehemu yote ile, lakini amezaliwa hivyo hivyo na kondo lake bado liko pale pale wala ja.
Kwa majina naitwa Evodi Singanyizi, kazi wa Kashai, kata Mafungu, kata Kashai hapo. Hili swali linasikitisha sana kwa kweli lililotokea leo. Hii inabidi kwa kweli serikali ichukulie hatua na wenye viti wa mtaa ilichukulie. Inabidi kuulizana ulizana hapo. Kwa kweli inasikitisha. Kama ameshindwa, majukumu yamemshinda. Alivyojifungua hivyo, angalieni angalia kwa nyumba ya mtu, akamwegesha tu barazani kwa mtu, kuliko kufanya mauaji haya kwenye kumtupa kwenye daraja hili na maisha afariki kwa sasa hivi kwenye tukio jinsi anavyoonekana. Na washauri wengine wajitokeze kama wamekwama katika majukumu, peleka kwenye nyumba ya mtu, egesha tu wewe enda zako, kuliko kufanya mauaji haya kwa kweli yanasikitisha sana. Inabidi serikali ichukue hatua kali kwenye jambo hili ili kumbaini huyu mtu.
Kama hivi ni unyama, nyama uliokisiri. Sasa umebeba mimba miezi 9, alifikisha wakati wa kujifungua, unamtoa mtoto kama hiyo, angemtupa na yeye angekuwepo sasa hivi? Asingekuwepo. Kwa kama atabainika huyu mtu, ifanyike kama kesi ya mauaji, kwa sababu ameua kiumbe ambacho hakina hatia.
Naitwa Farid Dauda. Mimi napenda kushauri kutokana na hili tukio ambalo limetokea maeneo haya kuhusu madada waliofanya hili tukio, sio vizuri kabisa. Ukizingatia hata kama ameshapata mimba, kubali yote ateseke, ili mradi mtoto afanyeje, amtunze. Kwa hiyo sio vizuri kiujumla. Mimi nashauri asifanye hivyo hata kama imeshatokea. Au akigundulika anaweza akachukuliwa sheria. Akigundulika anaweza akachukuliwa sheria sehemu husika.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.